Hii ni hadithi za Kiswahili. Mtunzi na msimulizi Hakimshakuru. Facebook Hakimshakuru, Instagram Hakimshakuru. Subscribe na bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Hadithi za Kiswahili.
Hapo kale kulikuwepo na manahodha wawili walikuwa hodari, wamebobea na nguli katika kazi ile ya kuendesha meli. Mmoja alijulikana kwa jina la Alex na mwingine alijulikana kwa jina la Felix. Kazi ile waliweza kudumu nayo kwa miongo mingi sana, na walikuwa hodari na nguli, sifa zao zote zilitamaraki bara na visiwani, kwa kuwa wao walikuwa mahodari kweli kweli wa kuendesha vyombo vya bahari. Siku moja walipata safari ya kuwasafirisha abiria, kuwatoa nchi kavu kuwapeleka kwenye kisiwa kimoja kilichokuwa cha kifahari na cha kitajiri mno huko baharini. Safari ilianza kwa abiria wote kujitokeza kwa wingi na kuingia katika chombo kile ambayo ilikuwa ni meli ya kifahari sana, haijawahi kupata kutokea hapa duniani. Bwana Alex katika pitapita zake alibahatika kupanda katika meli ile akiwa na mua. Alipenda sana kuweza kumpa zawadi rafiki yake. Najua Bwana Felix ana kipindi kirefu amekula miwa. Leo nimemchukulia umua mmoja maridadi sana. Hakika atanishukuru sana. Jambo zuri. Ngoja nikapande. Bwana Felix alizikwea ngazi za meli ile na lango la meli lilifungwa. King'ora nacho kilipulizwa kama ishara ya kuashiria kuwa safari sasa inaenda kupamba. Abiria waliokuwa wa kwanza kupanda meli ile walishangaa sana kwa ufahari wa meli uliokuwemo, maana meli ile zilikuwemo sehemu za kucheza watoto, pia ilikuwemo sehemu la bwawa dogo la kuogelea, bila kuacha viwanja mbalimbali vya michezo kama mchezo wa pete na mchezo wa mpira wa miguu pia ulikuwepo. Sehemu mbalimbali za mirindimo ya miziki iliendelea kutumbuiza katika meli ile, huku abiria wakiendelea kufurahia mandhari mazuri na upepo mwanana uliokuwa ukivuma kutoka katika bahari ile. Safari iliendelea, ila katika chumba cha kuongezea meli, Bwana Alex na rafiki yake Felix walikuwa maridadi sana kuonesha ushujaa wao wa kuendesha chombo kile cha bahari. Rafiki yangu Bwana Alex, leo nimekuletea mua huu hapa. Utakufariji sana katika safari ya leo. Nashukuru sana rafiki yangu Bwana Felix. Ndio maana siku zote nakuitaga wewe ni ndugu yangu wa damu. Najua nimekula mua siku nyingi zilizopita, tokea ile safari tulipotoka kisiwa cha Hampton kwenda Mantarix. Ndio mwisho wa kula mua. Umenikumbusha mbali rafiki yangu. Sasa uelekeo wa meli leo unaona umekaaje? Hebu nichukue darubini niangaze. Naona upepo wa leo unavuma vizuri. Ana kwa mbali sioni chochote, hakuna hata meli yoyote iliyoko mbele yetu. Kwa hiyo tuko vizuri. Asante sana Bwana Alex. Leo kweli safari ya leo tunataka tuwaburudisha abiria wetu, tuwaendeshe vizuri mpaka waweze kufika vyema. Usijali rafiki yangu, naamini katika hilo. Basi safari iliendelea taratibu, huku nahodha Alex na nahodha Felix wakiziwasha mitambo barabara ya meli ile, huku injini nazo zikiendelea kuchochewa. Chombo kilianza kukimbia mithili ya ndege. Hakika kiliyafyeka mawingu vyema kabisa. Upepo wa siku hiyo ulikuwa mwanana sana, uliokuwa ukitamalaki katika meli ile. Hivyo meli haikuweza kupata bughudha ya aina yoyote. Iliweza kusogea na kuendelea kusonga pasi na kupata kizuizi cha aina yoyote. Abiria nao huku waliendelea kujimwayamwaya, wakicheza michezo ya aina mbalimbali, huku wakiendelea kusikiliza muziki, wengine wakiendelea kuogelea katika kibwawa kidogo. Ah, ni zamu ya nani sasa? Nani afate? Judith, Judith, fata wewe. Leo tunafanya mashindano ya kuogelea. Atakayeibuka mshindi katika shindano la leo ataweza kujinyakulia zawadi kubwa sana. Kama unavyojua, hii ni meli ya kifahari. Wamepanda watu wa aina tofauti tofauti na mwenye pesa zao. Tumekuja huku kuburudika. Jamani, na mimi nataka kuogelea. Usijali, ni zamu yako sasa uanze kuogelea. Abiria wengine walijikita katika sehemu za kutelezea. Walishindana hapa na hapa katika kuzidishana, atakayezidishana kuteleza na mwenzake. Hivyo waliendelea kuteleza na wengine waliendelea kuogelea, wengine waliendelea kulisakata sebene. Lakini katika chumba cha kuongezea meli, rafiki yangu Bwana Alex, najua leo tumepata kuendesha meli hii ya kifahari sana, na kwa bahati mbaya sijakagua mazingira yake kuyaona yakoje. Naomba niambatane na rafiki yangu mwongoza dira, twende kuyatazama maajabu ya meli hii. Najua ni jambo la kustaajabisha sana, unaendesha chombo na ujue undani wake. Acha na mimi bwana nikatembee. Kwa kuwa umeniambia kwamba chombo chetu kipo katika eneo zuri, basi nikuache uendelee kuongoza taratibu. Mimi ngoja niende na Bwana Jordan tukatalii kidogo katika meli hii. Bwana Felix, wala usijali, mimi ni wako na leo nitakuwa makini mno, na kwa kuwa leo hakuna bughudha aina yoyote, unaweza kwenda na Bwana Jordan. Sawa sawa, sisi ngoja twende. Basi Bwana Felix aliambatana na Bwana Jordan wakienda kukagua maeneo mbalimbali ya meli ile. Walihamaki sana kuyaona maeneo ya meli ile yalivyokuwa yamejengwa kwa umaridadi. Walipita maeneo mbalimbali ya meli ile kama sehemu za migahawa, sehemu za michezo, na kaenda kuungana na wenzao waliokuwa wakiogelea katika kibwawa kidogo kilichokuwa kule juu ya meli. Bwana Jordan, furahia mandhari haya ya meli. Hii meli nimekwambia imejengwa kwa ufanisi mkubwa na imebeba watu wenye kipato cha juu. Endelea kufarijika rafiki yangu. Sawa sawa, tuendelee kuogelea pamoja na abiria hawa. Sawa sawa, wala usijali. Lakini katika chumba cha kuongezea meli, Bwana Alex wakati ameona chombo chake kipo katika usawa, alichukua ule mua na kuanza kutafuna kwa taratibu. La, mua wa leo mtamu. Na miaka mingi sana sijakula mua. Da, leo nafurahi sana kutafuna mua huu. Hakika una sukari ya kutosha kushinda na asali. Ni mtamu kweli kweli. Hebu nikakae kwenye kiti changu niendelee kutafuna vizuri.
Basi Bwana Alex alienda na kaketi katika kiti chake na akaendelea kutafuna mua ule, lakini alipobakiza kipande kidogo tu aumalizie ule mua, usingizi nao ulibisha hodi. Bwana Alex alilala usingizi wa fofofo. Wakati akiwa katika usingizi, maskini, kumbe meli ile ilipoteza uelekeo na kuenda kwenye njia ambayo sio kusudiwa. Kwa bahati mbaya, bahari ile na meli ile ilipoelekea kulikuwepo na mawe ya barafu. Hivyo na kwa kuwa meli ilikuwa kwenye spidi kubwa, ilienda na kujibamiza katika mawe yale ya barafu na kuweza kuitoboa baadhi ya matundu makubwa. Hivyo basi meli ile ilianza kuingiza maji kwa kasi sana na ilisababisha meli ile kuzama. Bwana Alex wakati anaibuka kuja kupiga king'ora cha tahadhari, maskini alikuwa ameshachelewa. Meli ilikuwa limeshaanza kuzama. Meli iliendelea kuzama taratibu taratibu. Boti za uokoaji za meli ile zilikuwa ni chache sana, hivyo waliweza kuokolewa watu wachache sana. Meli hiyo ilitokomea baharini na kutokomea kusipojulikana. Jamani, inauma sana. Naam, nimekuletea hadithi hii ya mua uliozamisha meli. Ningeomba unipe maoni yoyote kuhusiana na hadithi hii. Karibu tena katika chaneli yetu ya hadithi za Kiswahili. Usiache kusubscribe, kushare na kulike. Pia tupate katika mitandao yetu ya kijamii. Tunatumia Hakimshakuru Instagram, Facebook Hakimshakuru. Kwa heri.